Nam, bado tunaelekea katika wiki za kumalizia mwishoni mwishoni, masuala ya uwekezaji na UTT AMIS. Mimi naitwa Ali Upuju Kuntunye Kidimdimu Mwandila. Bwana, bado tuko kati ya mkoa wa Kigoma. Leo tumekuja hapa maeneo ya Kigoma, maeneo ya Ujiji, lakini niko na dada yangu hapa atajitambulisha, lakini vile vile atatuelezea hii ni Kigoma Ujiji sehemu gani, sifa zake ziko vipi, lakini sisi kama UTT tumekuja kuwapa elimu kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Tuanze kwanza kwa mamangu. Mamangu, shikamoo.
Marahaba.
Kwema kabisa.
Wema.
Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Maisufu.
Mama Yusufu, ambao unatokea sehemu gani?
Natokea Ujiji Buzebazeba.
Ah, Buzebazeba. Dadangu hapo unaitwa nani?
Naitwa Hadija Tambu Amrani, natokea Ujiji Buzebazeba.
Okay. Buzebazeba.
Yeah.
Ambapo hii sehemu ni maarufu kwa ajili ya
Kwa ajili ya wauza mashuka na vitu vingine mbalimbali tofauti.
Kwa yale mashuka ambayo tunaona kama hapa ndio yale mashuka ambayo yakija kule Dar es Salaam yanakuwa yametengenezewa huku.
Yametengenezewa, yani hapa ndo kitengo, ndo kituo, vinapatikana vitu vikali, tuko live, hatuna baya kwa swala la shuka.
Na mashuka yake bei yake inakuwa ni kawaida lakini.
Yaani bei yake kuna 40, kuna 35, kuna 50, kuna mpaka laki. Yaani ni jinsi unavyotaka yani. Yaani shoti yako gudi.
Sawa sawa. Tuje kwa mamangu hapa. Mamangu unaitwa nani sasa?
Zainabu Muhammad.
Nani?
Zainabu Muhammad.
Zainab Mohamed. Na yeye ni mfanyabiashara wa mashuka.
Ndio.
Dadangu hapa?
Naitwa Fatma Aseme na mimi pia ni mfanyabiashara wa mashuka.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo kama unavyoona tuko na wafanyabiashara wa mashuka wa maeneo haya. Labda nianze hapa na dada yangu Bi Khadija, si ndivyo?
Ndio.
Bi Khadija, wewe ushawahi kusikia kuna taasisi inaitwa UTT AMIS?
UTT AMIS ndo naisikia leo hapa kama mlivyoniambia na mlivyonishauri.
Okay, sawa sawa. Mama yangu hapo ushawahi kusikia?
Hapana, ndio naisikia leo.
Ndio unaisikia leo. Fatuma, ushawahi kusikia? Hujawahi kusikia. Mama yangu nanili? Mama Aisha? Bado nawe hujasikia eh? Okay, basi sawa. Mimi nikipenda niweze kuwapa elimu kwa ufupi kidogo nyie kama wafanyabiashara wa mashuka hapa maeneo ya Kigoma Ujiji. Ni kwamba UTT AMIS ni taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha ambayo inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Tukizungumzia uwekezaji, maana yake nyie kama wafanyabiashara wa mashuka ni kwamba kile kidogo kidogo au akiba yenu ambayo mnakuwa mnaipata, unasema no, hii mimi naipeleka sehemu salama ili kikiwa kikubwa kiweze kunifikisha katika malengo yangu. Lakini vile vile hicho kiasi chako kikubwa ukiwa unakiweka kidogo kidogo, kikiwa na, ambacho kinaweza kukupa na faida ukiwa UTT, maana yake unapata wastani wa faida ya asilimia 12. Mfano mathalan, mtaji wako wewe hapa tuashumu labda ni 200,000, si ndivyo? Unasema unahitaji mtaji mwingine ufikie mtaji wa milioni, si ndivyo? Ukawa unafanya biashara hapa, kila ukifanya biashara unasema mimi 10,000 yangu naiweka pembeni, si ndivyo? Huweki kwenye kibubu. Zamani watu walikuwa na hela kwenye kibubu.
Walikuwa wanaweka kwenye kibubu ndio.
Ikaja kuna ile wanasema chuma ulete.
Ndio
Ukiweka hela unasema mbona hela iongezeki, sivyo?
Ndio.
Lakini sasa UTT sisi sio chuma ulete. UTT ukiweka hela yako, jua unapata na faida. Mama Yusufu, tuko pamoja?
Ndio, tuko
unapata na faida. Maana yake kivipi? Mfano mathalani, Mama Aisha, umeweka hela yako na UTT katika mifuko yetu. Sisi tuna mifuko 6 UTT. Umeelewa? Kuna mfuko unaitwa Umoja, kuna mfuko unaitwa watoto. Si mna watoto? Hadi mfuko wa watoto. Leo unataka kumfungulia mwanao mfuko wake kwa ajili ya maisha ya baadaye, akienda chuo, shule ya msingi, iweze kumsomesha, unaweza kumfungulia. Lakini kumbuka UTT unavyofungua mfuko wako na ukaweka pesa yako, UTT wao wanakupa wastani wa faida ya asilimia 12 kila mwisho wa mwaka baada ya miezi 12. Mfano dada yangu hapa ameweka hela, baada ya mwisho wa mwaka ikawa hela yako imetimia labda milioni 1. Si ndivyo? UTT wao wanakupa asilimia 12 ya milioni 1, maana yake ni 120,000. Why UTT? UTT unapoweka pesa yako, kwanza unakuwa uko sehemu salama. Maana yake ni wewe Mama Aisha, ni huyu Hadija, kila mtu na mfuko wake. Ewe UTT hakuna Mama Aisha atakupigia simu, mbona leo hujaleta hela? Nyesi katika ile sehemu zenu mnakuwa mnacheza kila siku au kila Jumatano au kila Jumanne, na ni lazima. Ukikosa?
Kuna sehemu zingine ambazo ukikosa sio lazima kwamba watakuforce. Na kuna zingine lazima upeleke.
Lazima upeleke. Yaani maana yake kidogo kichwa kinakuwa kinachanganyikiwa. Inabidi ukakope sehemu mradi upeleke kwenye mchezo. Lakini UTT, Mama Aisha, ukikosa pesa yako, jua hakuna atakayekupigia simu kuambia mbona hujaleta. Maana yake wewe ni mfuko wako unaweza ukakata miezi miwili, mwezi.
Lakini unajiuliza, je, malengo yangu yatatimia kama sijapeleka pesa? Maana yake unajua kabisa hayatatimia kwa sababu hujapeleka pesa. Kwa hiyo cha kufanya maana yake ni kwamba ni wewe kupambana na mfuko wako. Leo umepata 5,000, 10,000 unapeleka. Umepata 20,000 unapeleka. Unaweza kukaa hata siku 4, siku 5, wiki, wiki mbili, umepata unapeleka. Lakini kikubwa uweze kufikia malengo yako. Mfano tuashumu Mama Aisha, Mama Yusufu ameweka hela yake katika mfuko wa UTT baada ya miezi 12, na maanisha baada ya mwaka, ikatimia milioni. Hela yake ameweka kidogo kidogo, maskini Mungu, kidogo kidogo. Baada ya miezi 12 mwisho wa mwaka ile ikatimia milioni. UTT wanampa wastani wa faida ya 12%, maana yake itakuwa ni 120,000. Kwa kwenye mfuko wake huu wa UTT utasoma 1,120,000. Sisi tumeelewana lakini kabisa.
Tunaelewana kabisa.
Ikatokea huyu Mama Yusufu kaeka hela ikatimia miezi 8, hana hela tena, afu anaitaka ile hela, anaruhusiwa kutoa hela yake yote na pamoja na faida ya miezi 8. UTT katika
Utaratibu wa kujiunga na UTT ni
sikusikii mamangu, sio nisimame. Ehe.
utaratibu wa kujiunga
Utaratibu wa kutaka kujiunga.
ndio.
Utaratibu sasa wa kutaka kujiunga na UTT. UTT unajua haiangalii wewe ni Mtanzania au sio Mtanzania. UTT imeangalia mtu yoyote anaweza akajiunga. Anaweza akawa mzungu, anaweza akawa Mchina, Muhindi, mtu ambaye anaishi kwa Afrika, si Ghana, unaweza ukajiunga na UTT. Shafahamu, wewe Mtanzania unaweza ukajiunga na UTT. Vigezo vya kujiunga sasa ni vitu kama wewe mama Maisha ni Mtanzania, uwe na NIDA, namba yako ya NIDA si unayo? Ukishakuwa na namba ya NIDA uwe na utambuzi kwamba huu ni Mama Aisha ambao tunazungumzia passport size. Umemaliza, unachukua fomu unajaza. Unaelewa? Huyu sio Mtanzania, basi hawe hata na passport ya kusafiria. Umeelewa? Akiwa na passport ya kusafiria ile, baada ya hapo uwe na utambuzi kwamba huyu ni Bi Hadija. Basi hamna vitu vingi. Kwa hiyo UTT haijaangalia wewe Mtanzania sio Mtanzania, yoyote anaweza akajiunga na UTT.
UTT hapa Kigoma hamna ofisi zenu, hatutambui ziko wapi na wala hatujui kama zipo au hazipo. Je, tukitaka kuwapata tunawapataje ama tunawapata vipi?
Okay, asante sana Hadija. Ni hivi, UTT ofisi zetu sisi hapa haziko Kigoma. Na sio Kigoma, kuna baadhi ya mikoa ambao hatupo. Tupo takriban kama mikoa 8 mpaka sasa hivi. Umeelewa? Na hivi karibuni tumetoka kuzindua mikoa miwili kwa mpigo ambao Morogoro na Kahama. Umeelewa? Lakini sisi tunataka tuhakikishie, sisi UTT tuko worldwide. Tuko Tanzania nzima, tuko hadi duniani. Kwa kumaanisha vipi? Mfano mathalan wewe ambaye labda uko hapa Tanzania lakini ofisi hazipo katika mkoa wako, popote utakapoona Bi Hadija, benki ya CRDB. Benki gani?
CRDB.
Basi ujue utakuwa ukienda pale utakutana na fomu ya UTT na vile vile utapata elimu kidogo kuhusiana na masuala ya uwekezaji na UTT. Bwana, mimi nimekuja hapa samani, kuna kaka fulani hivi alishakujaga kule ofisini kwetu, alituambia masuala ya UTT. Kwa hiyo nimekuja hapa CRDB. Si ndivyo? Nataka elimu kidogo ili niweze kuchukua fomu, niweze kujaza, muweze kunipa na zile faida zenu ziko vipi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo popote utakapoona benki ya CRDB basi ujue utakuwa umekutana na ofisi ya UTT, au sivyo?
Ndio.
Nawashauri wafanyabiashara wenzangu, kutokana na huu mfumo umeletwa UTT, naomba tujiunge, tuachane na mambo ya kuingia mara mvikoba mara manini. Natakiwa tuingie katika mfumo ambao ulioko salama.
Kabisa, nitasia serikali.
Nawaomba sana wanaserikali kutusaidia na kutuongezea na huu mfumo uliopo. Naomba wafanyabiashara wote tuingieni kwa pamoja, tutafute riziki kupitia huo mfumo.
Sana sana wa Kigoma waambie.
Hasa hasa wa Kigoma, wafanyabiashara uza shuka, uza samaki. Huu mfumo uliokuja kwa kweli ni mzuri. Naomba tu ajitahidi tuingie kwa pamoja ili tuangalie mazingira itakuwaje.
Na washauri wana Kigoma, wana Ujiji, wana Buzebazeba, kama tulivyo tunajiamini, tunajikubali. Basi tumeletewa na sekta ya kujiamini zaidi. Kama tunavyoona wafanyabiashara tumedhulumiana sana, tumepoteza sana, tumepelekana sana polisi. Hivyo basi nawashauri kujiunga na UTT ili kuwa sehemu salama zaidi na kupata uhakika wa mafanikio uhalisia zaidi.
Kabisa.
Wana Kigoma wote, you are welcome UTT. Asante sana.
Tayari tuanze kurekodi?
Na washauri wafanyabiashara wote wa mashuka, samaki, dagaa waingie kwenye taasisi salama UTT.
Ehe. TT.
Hakuna kuibiwa, hakuna utapeli. Kwa hiyo watu tuingie kwa wingi ili tuzipate faida zetu.
Mimi tu cha kuwashauri na washauri wasichana wenzangu, mama zangu, wafanyabiashara wa kike na wa kiume, tuingie kwenye huu mfumo wa UTT na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanikiwa, kwa sababu Michezo ni mingi, vitu viko vingi, lakini huu ni mfumo mpya na kwa jinsi ulivyoambiwa naamini tutafanikiwa. Kwa hiyo tujigroup sisi wote, tupambane, tuzingatie. Kwa uwezo wa Mungu tutapata inshallah.
Naam, kama tulivyotoka kuweza kuzungumza hapo, tumepiga stori mbili tatu za maana kabisa na mama zangu, dada zangu kutokea hapa Buzebazeba. Wapi Buzebazeba?
Ujiji.
Ujiji hapa. Ukija hapa jua kabisa maeneo ya Darajani, ukija hapa unakutana kabisa na wauza mashuka maarufu kuanzia Mama Yusufu, Bi Adija, Mama Aisha, bila kumsahau dadangu Fatuma pale. Ukija hapo wewe waulizie tu, wana mashuka bora kabisa yale ambayo unaona Dar es Salaam, basi ujue ametokea hapa maeneo ya Buzebazeba Ujiji. Niliweza kuwapa elimu kuhusiana na masuala ya uwekezaji, waliweza kuhofia wakahisi kama taasisi fulani huko nyuma zile kampuni watu ambao wamekuja kuwatapeli, lakini kaambia hapana, hii ni taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha, inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Maana yake ni taasisi ambayo iko sehemu salama katika hawa masuala ya kuwekeza pesa zao ili waweze kuja kupata faida na UTT AMIS. Kwa hiyo nimeweza kuwapa elimu, wameweza kuelewa, na mwisho wa siku hivi karibuni naamini tutaweza kuja kuwa wanachama wapya kabisa wa UTT AMIS, si ndivyo Bi Hadija?
Ndiyo kweli.
Kabisa eh? Kijiwe mchongo na UTT AMIS imetufikia.
Kijiwe mchongo na UTT AMIS imetufikia. Wamama wa Ujiji, Kigoma Darajani. Welcome mashuka.
Karibuni.
Na wao ni wamama wauza mashuka hapa maeneo ya Ujiji, Kigoma Darajani. Bwana, si hatuna la ziada. Bye bye.